Ghost hapa na hii ni Ghost Talk Vibe. Tuna shabiki yuko Kampala, aliomba tuongelee masuala ya ndoa. Nafikiri ni kitambo tokea hatujaongelea, I mean tokea tumeongelea ni kitambo sana. Kwa hivyo ikabidi simu zite kwa Mima, kwa kuwa natambua yeye yuko kwenye ndoa muda mrefu, kwa anaweza akatueleza na vitu ambavyo tunahitaji kusikia. Mima, nakwaje?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Okay. Idi Mubarak by the way.
Nina rahisi.
Okay. Yeah. Mima, natambua uko kwenye ndoa muda mrefu.
Ndio.
Yeah. So nikasema tuongee, wewe uongee kuhusu nyinyi kama wanawake, mimi niongee kama kuhusu sisi kama wanaume, au sio?
Ndio.
Hivi unajua kwamba hakuna mwanaume ambaye anaingia kwenye ndoa akiwa anawaza kutoka?
Najua, lakini pia kwa wanawake nafikiri upo hivyo, japokuwa kwa wanaume pia kuna wengine ambao wanaingia wanawaza kutoka, na kwa wanawake pia kuna wengine wanawaza pia hivyo hivyo. Kwa hiyo zipo tofauti hizo pande zote mbili.
Lakini uzoefu wangu unaniambia mwanaume anakuja kuwaza kutoka baada ya kuona alipoingia sio sahihi. Unajua,
Ndio.
yani mfano mtu anaingia kwenye ndoa anakuta, yani mkiwa kwenye ndoa si mnaambiwa wote mnakuwa wamoja,
Ndio.
lakini wakati huo mnakuwa wamoja, inabidi ikumbukwe kwamba kwenye watu wawili lazima mmoja atakuwa kiongozi. Kwa kawaida mume ndo anakuwa kiongozi. Tumekuta hivyo na imekuwa hivyo na ilikuwa ikifanya kazi zaidi ilivyokuwa hivyo, unajua.
Ndio.
Lakini sasa hivi unaingia kwenye ndoa unakuta mwanamke naye ana sauti, yani kama vile baiskeli, yani kama vile baiskeli tairi ya nyuma inataka ikae mbele. Unajua, unaweza kumwambia hiki ukakuta akafanya kile, unaweza kumwambia kile ukakuta akafanya hiki. Unajua ile huwa inaarusha tu steam, ndio maana unakuta ndoa nyingi hazivuki miaka 3, wanakuwa washafarakana, sio?
Mara nyingi mwanamke ni mtu mzuri sana kusikiliza.
Yeah.
Ukiona mpaka asikilize, ujue kuna chanzo cha kwa nini asikilize.
Okay.
Mara nyingi wanaume ndo wanaanza kwa sababu wanawake cha kupoteza kwenye ndoa ni vingi kuliko wanaume. Mwanaume cha kupoteza sana sana anakuwa kapoteza mahari yake aliyotoa, lakini mwanamke ashapoteza watoto wake kuhudumiwa, watoto wake kukaa pamoja na baba kama anakuwa amezaa, kurudi nyumbani.
Yeah.
Mwanaume hata kama akimwacha mwanamke sio rahisi kurudi nyumbani, lakini mwanamke ni lazima arudi nyumbani. Kwa hiyo vya kupoteza ni vingi kuliko mwanaume. Kwa hiyo ukimwona mpaka mwanamke ameamua kunyanyua sauti au kufanya tofauti na unavyomwelekeza, ujue mwanaume ndo alianza. Yaani rudi katika makosa yake, ajichunguze, jibu litapatikana ndio hilo, japokuwa mwanaume mara nyingi ni mbishi, hakubaliki kushindwa kwa sababu ashapewa plani kwamba yeye ndo kichwa. Kwa hiyo hakubaliki kwamba kukubali kwamba mimi nina makosa, lakini ipo hivyo, vya kupoteza kwa mwanamke kwenye ndoa ni vingi.
Nitarejea baadhi ya mazungumzo ambayo nilifanya na washikaji ambao wako kwenye ndoa. Unajua kwenye ndoa kuna, ukishafunga ndoa kuna ile miezi 6 ya kuendelea kuigiza tabia.
Ndio.
Tukubali kwamba wakati wa uchumba watu wengi wanaigiza tabia. So pale kuna miezi 6 ya kuigiza tabia. Baada ya hapo watu wanahisi kwenye uhalisia, sema vile mwanaume anashtuka, "Hizi outing nyingi nilizokuwa nampiga hizi nitashindwa kuendesha familia kwa sababu damage inakuwa kubwa kwenye wallet," unajua. Kwa anaamua kurudi kwenye uhalisia. Ushajua, anaporudi kwenye uhalisia mwanamke anahisi kama mshikaji kabadilika, na anaamini amebadilika kwa sababu kashamuoa. Sasa ule wakati ambao mwanaume anabadilika, kunakuwa na maelekezo mengi yanatolewa kwenye ndoa kwa ajili ya kurudisha tuseme ndoa kwenye thamani ambayo inatakiwa, kwamba ile ndoa sasa kama ndoa, kwa sababu maisha ya uchumba na ndoa yanakuwa tofauti. So ule wakati mwanamke akipewa maelekezo anaona kama anaonewa, anaona kwa sababu ashafunga ndoa, anaona vile hivi. So ndo yale majibu ya ovyo yanatokea, then mwanaume anakuwa haridhishwi naye na kwa hivyo sio.
Kwenye hilo nafikiri wenye makosa ni wote, kwa sababu wewe mwanaume pia unapomwendea mwanamke kama una lengo naye la kumuoa, usiigize kupita maelezo. Huwezi wewe ni wa tuseme wapi, Tanga barabara ya 13 au Tangamano, ukampeleka kwa Wachaga barabara ya 13. Kama wewe ni Watangamano, anzia pale pale ulipo ili mtu azoee mazingira.
Yeah.
Sasa wewe huwezi ukawa umeshanizoesha mimi kwa Wachaga alafu tena uanze ghafla Tangamano.
Kwa Wachaga labda ukiwa unamaanisha nini?
Yaani kwa Wachaga ni maduka makubwa, Tangamano ni chini kidogo.
Yeah. Naam. Naam.
Kwa hiyo ukishazoea vile, yani kurudi, mtu anakuwa anarudi hatua nyingi nyuma, tofauti na maelekezo. Yani kuna maelekezo mtu anaelewa, mwanamke ni mwelewa pia. Kwa hiyo ukimweka chini, ukimuonyesha na kuelewa, au anzia pale. Yani mwanaume na yeye anaanzaga kuigiza kwamba yeye yuko vizuri anapomwendea mwanamke, anajionyesha na hela, yuko hivi. Kwa hiyo mwanamke na yeye anakopi yale mazingira. Kila mtu na idea yake anataka mtu wa kuolewa naye. Kwa hiyo unavyoenda ndivyo mtu anavyokupokea.
Kwa unamaanisha kwamba moja kati ya makosa ambayo watu tunayafanya ni kwenda kwa mwanamke na maisha ambayo sio ya kwetu, then ukishaoa ndio unaishi sasa maisha yako.
Yeah, yeah.
Kwa mwanamke anaona mbona ni tofauti na yule, lakini kama mtu angekuja kama alivyo, kama yeye ni wa 5,000 angekuja kama wa 5,000, kama wa 30,000 angekuja kama wa 30,000.
Mm. Kama 5,000 angekuja 30,000 angepokelewa hivi.
Unajua simu imekuwa chanzo kikubwa sana cha magomvi kwenye ndoa, si ndio?
Ni kweli.
Kuna ile mara message imeshikwa, mara wewe unaelewa vizuri, lazima umekutana nayo kwenye ndoa.
Ndio sana.
Ni kitu gani labda kinachokata zaidi kwenye swala la simu?
Nafikiri kwenye simu kwanza tunarudi pale pale kwenye uaminifu.
Mm.
Wanawake tunatakiwa tuchukue nafasi yetu na wanaume wachukue nafasi yao.
Yes.
Mwanamke muendo vizuri mume wako ili abaki na wewe, na mwanaume pia muendo vizuri mke wako ili abaki na wewe.
Yes.
Ukiwa unaniendo mimi vizuri sitaona makando ya nje, na wewe nikiwa nakuendo vizuri sidhani kama utaona makando ya nje.
Mm. No.
Kwa hiyo tukiwa hatuoni makando ya nje kwenye simu, sidhani kama vitu vitaendelea hivyo.
Ni uzani kama kutakuwa na changamoto za simu.
Mara nyingi ya kwa wanawake wanafumwa, mara nyingi wanawake wakifumwa na simu, akikosa furaha kwa mume wake anarudi kwenye simu, anatafuta tu mtu ambaye atamchatisha asahau hivi vile.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe ukiwa na time sana na mke wako, sidhani kama atatafuta mtu mwingine wa kufanya nini, wa kupoteza muda wake. Yaani tuwe makini, yaani ndo tunarudi pale pale kwenye uaminifu.
Yeah.
Tuwe waaminifu ili simu zetu kwa baba ashike, mama ashike simu ya baba, baba ashike simu ya mama. Yaani swala kubwa ni uaminifu. Simu ni chanzo kikubwa cha ugomvi katika ndoa.
Kwa tufanye tuanzie hapa. Mwanamke sema mwanaume akicheza nafasi yake vizuri, mwanamke naye atafuata kucheza nafasi yake vizuri, sio? Au mwanamke ndo anatakiwa aanze kucheza nafasi yake vizuri ili mwanaume afuate? Kwa sababu nimekuja kuona wengi wanaoingia kwenye ndoa hawakufikiria kama watatamani kuchelewa kurudi nyumbani, isipokuwa ni kwa sababu ya kelele na usumbufu wa nyumbani. Wanaona da, nikutua nyumbani tena afu niwahi kurudi nyumbani na kwa changamoto. Lakini kama ni mtazamo tu, lakini wewe utaongea upande wenu.
Ndio, nakuelewa.
Lakini kama nyumbani patakuwa vizuri, huyu mtu atatamani kurudi nyumbani. Akitamani kurudi nyumbani mapema, ina maana ameachana na ile michakato ya nje, kwa sababu vile unavyokaa nje ndio unakutana na vitu vingi, na hiyo ndio sababu huwa tuna miongozo ya mwanamke anapotaka kutoka lazima ajulikane anaenda wapi, anatoka saa ngapi, anarudi saa ngapi, kwa sababu kadri unavyotembea nje ndio unakutana na mambo mengine. Unajua ile umekaa zako labda pale unapata zako juice baridi, mara imepita pisi, ukikumbuka nyumbani mzee, una siku ya tatu hamjatabasamu, unaona sio kesi, ngoja niite. Kwa kama nafikiri mtu wa kwanza hapa ni mama, kwa sababu mama ndo nyumba, ndo kila kitu. Bila mama sisi nyumbani hatuna issue.
Sijui kama najiongelea mimi kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini nafikiri mwanaume ndo anatakiwa aanze kutekea mambo ya tuseme ni mahaba, tunaongelea mahaba, atekea mambo ya mahaba, then mwanamke atajirudi, yani ataona Yaani mambo ya mwanaume kurudi kwa mwanamke ni mengi kuliko mwanamke.
Yeah.
Mwanamke ni machache.
Okay.
Mimi tu nikuandalie maji ya kuoga, ni upendo tayari, nikuandalie chakula kwa wakati, nikupigie pasi, lakini wewe una vingi.
Mm.
Kutafuta hela vizuri ili mimi nivae vizuri, na pia inahusika kwenye mahaba.
Mm. Oh, sikujua.
Yeah.
Oh, tafute hela washikaji. Eh.
Inahusika kwenye mahaba, yaani inaongeza chachu.
Mm.
Sisemi kwamba wasiokuwa na hela hawana mahaba, hapana.
Yeah.
Mwanamke analizika na kitu kidogo. Ukininunulia hereni ya 500 kanunuliwa na mume wangu, ni hereni ambayo ataivaa mpaka itapauka.
Mm. No.
Kwa hiyo ni kitu kidogo sana ambacho mwanamke anakihitaji ili. Kwa hiyo nafikiri mwanaume akianza, mwanamke anaondoa sumu zote.
Oh, sikia, tafuta hela vizuri, mjali mkeo vizuri, mke naye atafuata. Ni maneno ya Mima. Baada ya hapo inakuwa changamoto za simu zinakuwa zinaondoka kabisa, kwa sababu njia pekee ya kuepuka kushikana kwa sababu ya kushikiana simu ni kuwa mwaminifu, na uaminifu unakujaje? Kupitia nyumbani kukinogeshwa. Unajua hivi, unajua kwamba kuna nyakati watu wanalazimika kujitambulisha kama wameoa, sio kukataa kama wameoa. Kwa kidini, kwa sisi Waislamu tunaamini kwamba ukikataa, ukiulizwa kwamba umeoa, ukikataa hujaoa, ni sawa na umempa talaka mkeo. Unajua eh? Ni sawa na hivyo. Kwa sio kukataa kwamba ameoa, ila kuto kujitambulisha kama ameoa au kuto kusema kama mtu ameoa, kuna wakati inakuwa kwa ajili ya kumlinda mwenza wake. Mfano,
Sibishani na wewe, lakini sidhani haina maana.
ngoja nikupe mfano. Mfano maeneo kama Sumbawanga, Kigoma, Tanga, na maeneo mengine ambayo yanafanana na hayo. Ukisema umeoa afu pisi imekuelewa, labda inakufukuzia au labda uliingia kwenye mahusiano baadaye ukasema umeoa afu pisi inataka ikae, unaikazia. Kuna time huwaga zinahisi kama wewe yule mwanamke wako wa nyumbani ndo kikwazo, ndo akuta kapigwa uchizi.
Nikuulize kitu, wewe unaamini Mungu?
Yeah. Yeah, naamini kwenye Mungu.
Ndoa inaunganishwa na Mungu, alafu mtu anaenda kuroga ni shetani.
Okay.
Kwa hiyo mipango ya Mungu lazima iende ikiwa sahihi siku zote. Wewe huwezi ukamficha mke wako eti kuogopa mtu atamuoa. Huo ni uongo, labda kama una plani zako,
Ah.
lakini kiuhalisia kokote, yani mtu, kwa sababu mwanamke alivyo, mwanamke anajigamba kuhusu ndoa yake sehemu yoyote anajitambulisha, mimi nimeolewa, labda kama haitaki ile ndoa, lakini kama ana nia nayo, mimi nimeolewa. Kwa nini wewe usiseme mimi nimeolewa? Labda kama kuna watu unawafukuzia, lakini kawaida ni katika kitu kingine ambacho mimi sitofanya makosa, tunawaelekeza sana watoto wa kike kuhusu ndoa, lakini hatuwafundishi watoto wetu wa kiume kuhusu ndoa. Tunawaambia tu wewe umekuwa oa,
Ni muhimu hiyo.
lakini ni muhimu sana. Inabidi mtoto wa kiume ajue majukumu ya ndoa, ajue familia, ajue sio tu mama mkwe. Mara nyingi huwa anamuozesha mtoto wake akiwa amekua, oa, then ikifika baada ya muda anadai mjukuu, aone mjukuu wa kwanza, wa pili, wa tatu, hivyo ndo anaona ndoa inaendelea, lakini hajamfundisha mwanae jinsi ya kuishi na mke wake, yaani hajamfundisha maisha ya ndoa yanakuwaje, kuna changamoto hizi na hizi, kuna kulea, kuna leo utarudi utakosa kitu fulani nyumbani kwa sababu ya kitu fulani, vumilia.
Yeah.
Hawafundishwi.
Sawa, nimekuelewa. Naomba nikuulize, nitakuuliza maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza, wengi kwenye watu wa kipato cha kati tuseme na kwenda chini, pengine wote, wanaume wote mara nyingi wamekuwa wakiamini kwamba njia pekee ya kumfundisha mwanamke ikiwa hapokei maelekezo kama inavyotakiwa ni kumfumua. Unajua, wewe unahisi kuna njia gani nyingine ya kumfanya mwanamke aelewe licha ya kumfumua?
Mwanamke ni kama mtoto wako. Mimi watoto wangu si nasemea watoto wangu mimi hapa.
Mm.
Mimi mtoto wangu ukimpiga hakuelewi sana sana, utamzidisha tu, yaani atalia, atalala, akiamka atarudia tena pale pale. Ila nikimwambia kwa taratibu, acha kitu fulani sio vizuri, acha tufanye hivyo, ananielewa. Kwa hiyo naamini pia kwenye hilo, mwanamke ni mtu wa kumweka chini, unamuita kitaratibu ndani au Nje unamtoa, mke wangu, hiki ulichokifanya sio vizuri, hebu usirudie tena au usifanye tena, au ukitaka kufanya nijulishe. Ni lazima atakuelewa. Yeye ni mtu mzima, anaelewa mtoto kwa nini anachokifanya.
Kwa ni sahihi kusema kwamba kama mwanamke hapokei maelekezo ya mwanaume wake ni wazi hajampenda, ana mipango yake mingine.
Inategemea. Unajua kuna kitu kingine wanawake tupo hivi, ni kwamba ulinikosea, siwezi kukuchekea muda wote. Kwa mfano umenikosea, hujarudi nyumbani siku tatu, sijui uko wapi, nini, urudi nikuchekee. Mwanaume anataka hivyo. Akirudi uendelee pale pale mlipoishia, ucheke, umwekee maji ya kuoga, haiwezekani. Umelala nje siku tatu, sijui ulipo, umerudi ndani nikuchekee, ni kitu ambacho nini hakiwezekani. Sasa kwa mwanaume hapo ashachukulia faida kwamba ni makosa, kwa nini mimi nimerudi hujanichekea? Ndio maana sirudi, kwa sababu mimi nakaa huko, kwa sababu nikirudi umenuna. Kwa nini nikuchekea wakati umekosea?
Lakini kwenye kurudi nyumbani, unajua ile umetoka zako kazini wapigika, unakuja nyumbani na unakuta amenuna au unakuta anuka moshi, unajua wakati huo wazoefu wa kuchepuka huko wanakwambia tofauti kati ya mke na mchepuko ni kwamba ukienda kwa mke ukifika atakwambia watoto nendeni kwa baba yenu, sijui mkamwambie madaftari, ada, sijui nini, lakini ukienda kwa mchepuko anafukuza watoto wakacheze huko, yeye anaambia pisheni baba yenu wapumzike na vitu kama hivyo, anakuweka vizuri, anakuvua viatu na vitu kama hivyo. Kwenye ndoa watu wanashindwaje hii kitu?
Wanashindwa kwa sababu mwanaume mwenyewe unashindwa kutekeleza yale majukumu kabla ya kuombwa. Fanya fanya kabla ya kufanya nini, ya kuombwa, uone kama utafanya nini, utasumbuliwa vile.
Okay,
Mbona kuna watu wanaishi maisha
au sio?
kuna watu wanaishi maisha kama hayo unayosema ya mchepuko. Hujakutana na kauli kwamba unachokitafuta kwa mchepuko kuna mtu kakiona kwa mkeo?
Au sio?
Ipo.
Okay. Okay, shukrani. Swali langu la pili, unadhani kwa nini wanaume wanakufa, wanaume waliooa au wanaume tu wanakufa haraka kuliko wanawake? Unadhani kwa nini?
Kwa sababu wanawake sisi hapa ni wepesi sana wa kusamehe. Nafikiri kama tungekuwa tunahifadhi sana makosa tungekuwa tunakufa sisi, kwa sababu wanaume ni wanajisi. Mwanaume tukio moja tu linamuua, lakini mwanamke anaweza akavumilia matukio 100 na akawa strong, kwa sababu sisi tunaishi kwa sababu ya watoto. Na watoto mara nyingi, wanawake wengi waliopo kwenye ndoa wanateseka kwa sababu ya watoto. Mimi siwezi kumwacha baba nani, watoto wangu watapata shida hivyo.
Hapo inakuja swali moja, naamini umepitia mikutuo, kwa sababu hata ndugu mapacha wawili wanagombana, sembuse watu waliotoka kwenye background tofauti. Naamini kuna mikutuo ambayo umekutana nayo kwenye ndoa. Kipi kimefanya uendelee kubaki mpaka sasa zaidi ya miaka 5? Kipi kimefanya uendelee kubaki mpaka sasa?
Kwa upande wangu nafikiri ni upendo,
Upendo.
kwa sababu watoto kwetu pia watakuwa
Yeah.
na kwa baba yao watafika, hata kama wakiwa nyumbani wataka kwenda kwa baba yao wataenda muda wowote, wakati wowote, lakini ni upendo.
So ukisema umweke upande mmoja mume wako kati ya mtu mzuri kwako au mtu mbaya kwako, unamweka upande gani?
Ni mtu mzuri.
Mtu mzuri. Matukio mengi au ndio
Matukio ni mengi sana sana, zaidi ya sana,
sana, lakini bado
bado na appreciate kwa sababu nyuma ya matukio kuna mambo mazuri mengi sana.
no. Kumbe ni sahihi kwamba mwanaume ni mkosefu mpaka pale atakapopatikana sio mkosefu, lakini mwanamke sio mkosefu mpaka pale atakapopatikana na makosa. Yani it's like kwa Kiingereza wanasema a man is innocent, a man is wrong until he is proven innocent, lakini a woman is innocent until he is proven wrong. Iko ni sawa, nimekupata vizuri. Anyways, mimi naona nisitumie muda wako mwingi, najua usiku wa Idi inabidi ukafikirie kesho unapika nini na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
So shukran sana, karibu sana Ghost Talk Vibe.